Baadhi ya wachimba mchanga katika eneo la Kyetema wilayani Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali kuutazama upya utaratibu ulioanzishwa na ofisi ya madini ya mkoa huo kuwalazimisha kukata stakabadhi mbili katika kila safari ya gari la mchanga.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wachimba mchanga hao wamesema huwa lazimu kulipa tozo mara mbili katika safari moja ya gari la mchanga na hivyo kusababisha gharama za ujenzi kuwa kubwa miongoni mwa wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka mkoani Kagera.
Eneo la Kyetema, moja ya maeneo ambayo hutumiwa na wachimbaji wadogo wa mchanga kama sehemu ya kujitafutia riziki kwa kuuza madini mchanga kwa wananchi mbalimbali wanaofanya shughuli zao za ujenzi. Wachimba mchanga hao ambao kwa sasa wameungana na kuunda ushirika wao ujulikanao kama Tweyambe Group wanapitia katika changamoto kadhaa, mojawapo ikiwa ni vitendo vinavyofanywa na baadhi ya maafisa madini kuwataka kulipia stakabadhi mbili katika kila safari ya gari linalotoa mchanga mahala hapo kupeleka kwa wateja.
Magari ya Tata kubwa, hata Ford, hata Kenta, bei ni ile ile shilingi 2000. Tumechukua muda tunaendelea hivyo hivyo, hatujaona mabadiliko yoyote. Lakini jana ofisi ya madini ilikuja pale, tukasema hilo gari kubwa zianze kulipia risiti mbili, tulikatia risiti mbili, kila risiti shilingi 2500.
Sasa hata kwenye mahesabu yako utashindwa jinsi ya kubalance. Hata kama mnampelekea mtu atashindwa kukuelewa kama vipimo vya mahesabu kwenye tripu moja ulipie uandikie risiti mbili. Hata matumizi ya risiti yanakuwa ni machafu, ni mabaya.
Namuomba mkuu wa mkoa alipo tupate tuelekezwe namna ya kufanya kazi.
Afisa madini wa mkoa wa Kagera Ali Said anafafanua dhana ya ukataji wa stakabadhi mbili inayolalamikiwa na wachimbaji hao, ambapo anasema utaratibu huo umeanza baada ya kazi ya utafiti wa bei kufanyika.
Chukua bei ya sokoni ya hiyo gari yenye ukubwa kuanzia cubic mita 3 kushuka chini, mrabaha wake unakuwa ni 2000. Kwa hiyo vile vitabu vya risiti ambavyo tumewapa, yule mchimbaji anatakiwa akate risiti moja ampe yule mwenye lori. Na huo mrabaha wa asilimia 3 ni kwa mujibu wa sheria ya madini mwaka 2010 kifungu cha 87. Lakini wakati mwingine kuna magari ambayo yanaenda kuchukua mchanga yenye ujazo wa zaidi ya hiyo cubic mita 4.2. Na hata bei ya sokoni kwa hiyo gari pia inakuwa ni mara mbili ya ile ya cubic mita 4.2 kushuka chini. Kwa hiyo sasa, ili sisi tuweze kujua kwamba leo ni tripu ngapi zimetoka pale kwenye shimo, tukawataka wachimbaji wakate risiti mbili.
Aidha, afisa madini huyo wa mkoa wa Kagera anaelezea namna ofisi yake inavyochukua tahadhari ya utunzaji wa mazingira katika eneo hilo ambalo limepakana na barabara kuu ya kutoka ama kuingia katika manispaa ya Bukoba.
Na kikundi pale wanao huo mpango wa mazingira walishauandaa na uliandaliwa kama sikosei na mtaalamu wa mazingira wa halmashauri. Kwa hiyo kimsingi tunashirikiana.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.